This is our first project at Muzdalifa School in Tanga, Tanzania, which was built with Masjid Horohoro in order to help young orphans and poor children of Tanzania.
Huu ni mradi wetu wa kwanza kwa hapa Tanga, Tanzania. Tunalenga kuwapa huduma bora kama wanazopata watoto wengine kwenye nchi zenye maendeleo.
Our dream and our vision is to basically give these children the best possible we can, in line with our own children in Europe. So we want to try to empower them in order for them to stay in Tanzania with the international standard, so they make Tanzania a more successful country, inshallah.
Kubwa ni kuwawezesha hawa watoto waweze kupata mafanikio zaidi.
From this, we have done many other projects, including other housing, solar to homes, Maji projects all over the Tanga region, Miskiti. We also work in Pemba Island, and we are also building a volunteer camp to bring more Muslims from around the world to come and help the people of Tanzania make this country great, inshallah. What we feel is this is an amazing country, mashallah.
Tanzania ni nchi nzuri sana, mashallah.
It has many, many opportunities. We have to educate the children in order to bring this country from the global south up there in international standard, inshallah.
Taasisi yetu nimekuwa ni taasisi ambayo inasaidia sana kaya maskini, watoto mayatima wenye hali ngumu. Tumekuwa na project nyingi tukizifanya katika Tanzania nzima, hususan katika visiwa vya Unguja na Pemba, lakini pia mambo mengi pia tumeyafanya hapa katika mkoa wa Tanga. Tukiwa kama leo alhamdulillah tunashukuru, tulikuwa tuna mradi wa ujenzi wa nyumba za mayatima, nyumba 24 leo tumezikabidhisha. Ni process ambayo tumeifanya ndani ya miezi 8 tukamilisha zoezi hili. Swala la maji ndio jina la Waterfall Charity, ndio jambo moja ambalo tunaliangalia la kwanza katika maji. Pale tuko nayo maji ya serikali, lakini pia tuna project ya kuchimba kisima chengine pale kwa kuhakikisha hawatopata usumbufu wa maji. Lakini pia katika huu mkoa tumeshachimba visima zaidi ya 13. Vingi sana tunachimba na tunaendelea kuchimba. Kama sasa tuna project katika kijiji kimoja kinaitwa Mgwisha, tuna project ya uchimbaji wa kisima. Na malengo tuna project ya ujenzi wa shule nyingine kubwa kuambia sekondari, kama hapa tunao primary, lakini tutajafanya ujenzi wa sekondari, lakini pia kujenga chuo kikubwa ambacho kitakuwa kinawasaidia hawa watoto wetu.
Mradi ulianza leo ni mwezi wa 4 takriban tokea mwezi wa 11 mwaka jana, ndio, na alhamdulillah katika kipindi cha miezi 4 tunashukuru tu, ni gharama ya zaidi ya milioni 650 zimeweza kutumika kwa ajili ya kukamilisha.
Kwa sababu kazi hizi zinatakiwa zifanywe na serikali, lakini serikali tuna mambo mengi, tuna vipaumbele vingi. Serikali hatuwezi kugusa kila mahali. Kwa hiyo tunapopata taasisi kama hizi za kidini zinapofanya kazi kwa niaba ya serikali, basi sisi serikali tunakuwa nyuma yenu kuwaunga mkono na kuwapa sapoti kadri vile inavyowezekana. Tunashukuruni sana. Kwa hiyo niwaombe basi, kama wenzetu wametujengea nyumba, sisi twaweza tukafanya yale madogo madogo kwa kadri ya uwezo wetu. Kuna mayatima mitaani, kwenye majirani wetu, wanahitaji madaftari tu, wanahitaji kaunta buku tu, wanahitaji uniform tu. Basi tujishikeshike, tuwasaidie. Ala kuli hali, na wewe uwe umejikuna pale mkono wako unapofikia, wakati wetu, wakati utakapofika.
Nilikuwa na maisha ya tabu makubwa. Maana nilikuwa nyumba pia sina nyumba ninayolala ni imezungushwa magogo. Mwanangu amefariki, ameniachia watoto, mwingine wala hamjui mama, hawakunyonya. Lakini natoa shukurani.